Odi. Odi. Asante. Naam dada, shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema vipi?
Safi za nyumbani.
Ah, huko salama.
Hajambo mkeo?
Ah, hajambo, ila nimepata taarifa kwamba dada anahitaji, nikasema nisiende kwanza shuleni kwangu nije nikusikilize dada. Niambie dada.
Ni kweli nimekuita.
Ndio.
Unajua nini mdogo wangu?
Naam.
Sisi tumezaliwa wachache sana. Hivyo basi inatakiwa tupate watoto wengi ili tuongeze ukoo. Lakini sio kwa kweli mdogo wangu. Umekuwa kila siku Mungu ataleta, Mungu ataleta, mpaka lini? Eh? Mdogo wangu, ukiona shamba halina rutuba, badilisha shamba. Si umenielewa mpaka hapo?
Kweli dada unaosema, lakini dada tambua kwamba mtoto anaita Mwenyezi Mungu. Na mimi sio Mungu dada, useme tunajiletea hapo hapo. Mimi nahangaika kadri ya uwezo wangu na mtoto pia anapenda. Lakini Mungu hajapenda bado, ila naamini ipo siku moja nitapata dada.
Wewe uvumilie mpaka lini? Eh? Lile shamba kwako halina faida Hamadi. Badilisha shamba. Eh? Basi sawa, unaona kumwacha ni shida. Basi wewe mke mwingine. Eh? Sikia nikwambie Hamadi mdogo wangu. Natamani niitwe shangazi. Sawa? Nataka ukoo wetu uongezeke. Si umenielewa mpaka hapo?
Mimi nakuelewa vizuri dada.
Hasa wewe jifanye wewe unampenda, si unafanya nini Hamadi wewe? Hey.
Kwa kweli dada, mimi kwa huko unaposema kumbadilisha mke wangu mimi siwezi. Sababu mimi mke wangu nampenda sana na tulikotoka unajua. Na kuhusu majaliwa ya mtoto, amini nitapata tu mdogo wako dada. Kuhangaika na hangaika, lakini Mungu bado hajabless, ila kupata nitapata dada. Mimi mwenyewe napenda vile vile nimiliki mtoto dada. Ndio maana yake dada.
Subira eh? Subira eh? Asa ndakubwiye ntya. Je ngoma nitwe shangazi. Si wantegeje. Uwo mugore agasasa tabyara umwirukane. Hitumugoma mu buko bwacu.
Mimi nakuelewa dada, tu uvumilivu tu.
Kwa heri.
Haya bwana dada.
Mbona tangu uje upo kimya sana? Yaani kama mtu mwenye msongo wa mawazo hivi.
Ah, dada yangu, mimi nyumbani kwangu kuna ndoto inanisumbua kila siku na yote hiyo inajirudia mara tatu mara nne, yani ukilala tu inajirudia.
Ndoto gani?
Yaani naota namuona mtu amebeba chungu anaenda makaburini kukifukia. Alafu akishatoka makaburini anakuja nyumbani kuchukua nguo yangu ya ndani.
Ushawahi kumuona huyo mtu kwenye ndoto yako? Yaani ushawahi kumuona?
Sijawahi kumuona kwa sababu amevaa kaniki, siwezi kumuona.
Inawezekana mdogo wangu ni msongo wa mawazo kuhusu mtoto, ndoa yako inapelekea hivyo vitu.
Dada, mimi sina mawazo yoyote.
Kwa hiyo ndio hivyo mdogo wangu, usiwaze sana. Mimi nadhani hizo ndoto zote zinakuja zinajirudia kutokana na changamoto zako.
Sawa basi, nimekuelewa.
Basi sawa.
Haya, ngoja nimwahi Amadi nyumbani.
Haya, poa ndugu yangu.
Haya, baki salama.
Haya, mimi sikutoi ndugu yangu.
Naam mama, umeniita lakini tangu nifike uongei.
Kaka, mimi nimekuita hapa, nahitaji niangalizie mdogo wangu Ahmadi na mke wake. Nahitaji kujua kati ya hao wawili ni nani ana matatizo, maana wana changamoto kwa kupata mtoto.
Changamoto ni mtoto. Umesema huyu anaitwa nani mmoja? Amadi?
Amadi, mwingine Adija.
Ahmadi Adija. Tebu Mwize. Ahmadi Adija. Mwize. Mwize ama. Ahmadi Adija. Mwize ama. Ahmadi Adija. Ahmad Mwize ama. Kaletee maji, sufuria na maji.
Maji.
Sufuria weka maji.
Haya.
Haya hapa kaka.
Sawa. Sawa, tunaangalia wote, si ndio?
Mm.
Ehe. Na tunapoangalia tuwe makini, kwa sababu hii ramli inayopiga unaona kabisa hapo kilichofanyika. Sawa mama eh?
Mm.
Haya, Ahmadi Adija, Ahmadi Adija, Ahmadi Adija. Unaona huyu Adija sio kumlaumu. Umeona huyu? Huyu anaenda kaburini, si umeona?
Mm.
Umeona anachokifanya? Anafukia kitu kwenye kaburi. Sawa? Umeona kile kinachofukiwa?
Mm.
Ni chungu. Unaona vizuri? Angalia vizuri.
Naona.
Ehe, ni chungu. Huyu anafukia chungu kwenye kaburi. Iki chungu ndio kina uzao wa Adija. Alafu umeona alivyovaa?
Mm.
Amejifunika kaniki mwili mzima. Yaani hata sura yake huioni.
Mm.
Unaona? Sasa hapa amejiziba kwamba hasifahamike yeye ni nani. Hatumjui mwanaume au mwanamke. Hatumjui ni wa ndani ya kijiji hiki ama nje ya kijiji hiki.
Mm.
Hatumjui. Pia ameenda kumfunga kwenye kaburi. Dhumuni la kumfunga kwenye kaburi kwa tabano la maiti. Huyu katumia tabano la maiti kwamba kama maiti wewe unanyanyuka, basi na Adija apate mtoto. Lakini kama maiti wewe hauwezi kunyanyuka, Adija hasipate mtoto. Kwa hiyo ni kazi sana kutengua tabano hili.
Mm. Mm. Ama kweli. Ah, kakaangu mimi nilikuitia hayo tu.
Basi sawa, mimi ngoja nitoke.
Haya sawa.
Haya.
Umetoka?
Nimetokea kwenu. Vipi wewe, mbona unaonekana mtu mwenye wasiwasi sana? Kwani umetokea wapi?
Ah, mimi nimetoka nyumbani.
Hebu acha uongo. Nimetokea huko nyumbani kwenu. Nimemkuta wewe mke wa Ahmad. Sasa unaniambiaje umetokea huko wakati sijakukuta?
Ni kweli nilikuwepo nyumbani lakini nikatoka.
Hebu niambie ukweli. Wewe umetokea wapi?
Nimekwambia nilikuwa nyumbani lakini nimetoka bwana.
Na saizi safi kwema.
Sasa vipi mke wangu? Kwema vipi?
Safi, mbona nimekuja hapa nimekukuta una dua? Kuna nini?
Ah. Yaani acha tu mke wangu. Yaani kiukweli nilipofika nyumbani hapa kuna kitu nimekiona cha ajabu sana.
Kitu gani?
Yaani sielewi jini sio jini, sijui kitu gani mpaka dakika hii nimeona nikuta nibaki mdomo wazi. Yaani sielewi.
Sasa unaniogopesha.
Hapana, sikuogopeshi, ila nakuelekeza jambo nililoliona hapa nyumbani. Vipi, umetoka wapi kwanza?
Nitoka kwa Daimi, aliniita kuna mazungumzo kidogo.
Ah. Kwa hiyo sasa simu yako. Vipi kulipotoka?
Huko safi tu.
Wako vyema?
Wako vizuri. Vipi umekula?
Mimi sijala, ona niweza kukusukua na kati unajijua umetoka, mimi nitakula wapi sasa?
Ndio umenisaidia leo mume wangu kupika.
Nitakusaidiaje na wewe unajua kabisa mimi nakutegemea katika masuala ya mapishi. Mimi nitawezaje kupika?
Si ungenisaidia tu jiko lipo.
Mimi nakutegemea wewe na ndio maana nakuta nimejua mpaka
Basi sawa tukapika.
Ah, sawa twende.
Wifi yangu mwenyewe mzuri mzuri cheupe dawa. Ehe. Vipi? Masula yako kama ina huzuni huzuni kulikoni?
Kwa hiyo unaifanya ujue. Kila siku unanipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Na kwa mtarajiwa lini? Maana kila siku unanipa moyo tu, sioni mafanikio yake.
Sikia nikwambie wifi yangu. Leo hii tumepata fimbo ya kumchapia huyo Adija mwenye sura 5 mstari wa 6. Leo nimeenda kwa mganga. Unajua mganga kaniambia nini? Bibi yule kafungwa. Hatuwezi tena kupata mtoto kwenye maisha yake. Hivyo basi, mdogo wangu wa Hamadi hatakubali kukaa na mwanamke mgumba. Lazima mtoto atamwacha. Na akimwacha unaingia wewe wifi yangu kipenzi. Sura yako ile ya upole pole hii, tabasamu.
Yaani hapo kidogo afadhali wifi yangu, maana hapo kidogo nimepata moyo.
Yaani sikia nikutoe hofu. Wewe ndio wifi yangu mimi kipenzi. Sawa? Natarajia unizalie katoto kazuri. Unaona ulivyokuwa na vimadimpo hivyo. Wifi yangu Emi huyo. Asikia. Wewe ligoma niachie mimi. Yaani wewe lazima utaolewa tu na Hamadi. Mimi ndo Jasmine mtoto wa Kiha. Sawa? Usiwe na wasiwasi. Weka sura yako vizuri nini, tabasamu nini? Ah, vimadimpo hivyo. Haya sawa, mimi niko na bombani. Vipi nichukue ndoo nyingine?
Tena ndakusaidia.
Ah, wewe tena. Mvivu, lakini nakupenda tu hivyo hivyo. Haya tena.